Utafanya kosa kubwa sana kama utafika katika jiji la Arusha na ukaondoka bila kuwaona wenye Arusha yao, bila kuwaona wenyeji, wanasema bila kwenda kutia saini, ukaondoka tu Arusha hivi hivi. Na Bongo Boxing Safari tumekuja jijini Arusha na tukaona si mbaya, ama tukaona tufuate utaratibu wa kutia saini kwa wenyeji, kwa wenye Arusha yao, akiwemo Sarah Alex, bondia wa kike ambaye anafanya vizuri na anaiwakilisha Arusha. Sarah, mambo vipi?
Poa, habari?
Uko salama?
Poa, karibu.
Naona una smile.
Ya kawaida yangu. Yeah.
Una smile vipi na kati fight kesho kutwa?
Sababu niko vizuri najiamini ndio maana nafurahi. Kwa hiyo ukiona fight huwezi kufurahi. Lazima nifurahi.
Unaweka sura ya kazi.
Kazi nikiwa ulingoni ndio naweka sura ya kazi.
Haya, Sarah, tumekuja Arusha. Tukasema tuje tukutembelee bana. Una fight kesho kutwa, tunajua uko busy, lakini tukasema tukutembelee, tukusalimie, tujue unaendeleaje, lakini tupige story mbili tatu na wewe. Wewe ni miongoni mwa mabondia kike Tanzania wako wachache, na wewe ni miongoni mwao na unafanya vizuri. Kwanza tu kuwa bondia wa kike unajisikiaje?
Cha kwanza I appreciate myself and then yeah, sure. Na najikubali mwenyewe.
Tumekuja hapa Arusha tukaambiwa ukitaka kumpata Sarah mwende ofisini kwake pale juu, ana shughuli zake na nini na nini na nini. Kabla hatujaja kwenye shughuli zako, tunatamani kujua kidogo historia yako Sarah. Watu wamekuonaona tu, watu wanamuonaona tu Sarah ulingoni anapigana na vitu vingine kama hivyo, lakini Sarah halisi ni nani? Katokea wapi? Kaanzia wapi mpaka kuingia kwenye ngumi na maisha yako nje ya ngumi? Tupate kidogo historia yako fupi.
Jina langu naitwa Sarah Alex. Ni Mhehe, nimechanganyika kidogo.
So Mwarusha kumbe?
So sana. Kidogo.
Mama Mhehe, baba Mwarusha.
Kidogo. Sio yani mchanganyiko.
Nani Mwarusha?
Hamna Mwarusha hata mmoja.
Wewe ni Mhehe original.
Sorry, Mhehe ndio. Na miaka 24, nimeanza fight 2017, 18, yani kabla sijaanza kuonekana nilikuwa nacheza amateur. 17, 18 nacheza amateur. 2020 ndo nikacheza professional boxing. Yeah.
Kabla hatujaja huko kwenye professional boxing, umesema tu wewe ni Mhehe na safari yako ya kutoka huko kwa Wahehe Iringa mpaka Arusha, hapo katikati palikuwa pana mlolongo kiasi gani? Umesoma wapi? Umepata wapi elimu? Elimu yako iko kwenye level gani mpaka sasa hivi? Hivyo tujue kidogo.
Nimesoma elimu yangu mwisho O level. Elimu yangu mwisho O level. Sina elimu kubwa sana, simple, lakini maisha yanamfanya mtu maisha ajifunze zaidi. Elimu ni maisha, so kuwa na certificate au what. Yeah, mimi naamini maisha, unavyojifunza maisha au unavyopitia maisha ndo certificate. So lazima uende school, yeah, like that.
Wanasemaga ukiishi Dar ni degree tosha. Ukiishi huku Arusha ni nini? Huku ni masters.
Huku ni masters, yeah, maisha magumu.
Arusha maisha magumu.
Maisha ya magumu. Ukiwa huna kazi ni magumu sana. Maana kupata kitu sio rahisi. Sio kama Dar unaweza kuuza maji, si na Arusha haipo hivyo. Arusha huwezi uza maji sija baridi umuuze nani? Maji hapo pale Kilimanjaro. Hapa hapa nanunua maji ya nini? Yeah, maji ni mengi kila kitu, sio kama Dar, ni tofauti. Maisha ya Arusha na Dar es Salaam tofauti. Yeah, wewe mwenyewe unaona. Yeah.
Kwa hiyo wazazi ndo walitoka Iringa ulikokuwa unaishi mkaja mkahamia Arusha, au wewe ni Mhehe lakini umezaliwa hapa Arusha? Nataka kujua connection yako ya wewe kuwa Mhehe na Arusha.
Okay. Familia yangu inaishi huku 100%, 99 wanaishi huku. Yaani Dar es Salaam hivyo, wazazi kwa sababu kwa Dar es Salaam hivyo. Yeah.
Lakini wewe umezaliwa hapa Arusha.
Nimekulia hapa, nimesomea hapa. Nimeanza secondary hapa mpaka O level hapa. Yeah.
Sarah, kwa nini baada ya O level haukuendelea na elimu kwa namna yoyote?
Kwa sababu sikuweza kujimanage mwenyewe, kujilipia kila kitu kwa ajili ya shule, sababu babangu alifariki. Yaani wakati huo nilikuwa na wakati mgumu. Baba amefariki, mama pia, kuna watu wengine wanatakiwa kuwahudumia watoto wadogo zangu mimi. Kwa hiyo nikaamua kuacha kwanza, afu nisomee kitu ambacho kitanifanya mimi niendelee na ndio nikachukua hii kozi ya massage professional. Yeah.
Hapa tunazungumza na professional wa massage. Yaani mtu akija hapa anaumwa umwa nini, amekutana na daktari.
Kabisa.
Nimekuwa emotional kidogo na story yako ya kuniambia baba alifariki. Of course tunajua kwenye familia baba akishafariki mambo yanabadilikaga kidogo, na ukaamua wewe uache wewe kusoma wasome wadogo zako.
Ya, mamangu aendelee kupambana na wadogo zangu waendelee. Na mimi nikiendelea kufight na mimi niendelee kumsupport mama ili aendelee wadogo zangu. Ila I think nikipata hela naendelea kujaza nitaendelea.
Utasoma.
Nitaenda kusoma lazima.
Ulikuwa una ndoto ya kuwa nani Sarah?
Mimi dokta mkubwa sana, ila nilikuwa napenda tourism. Tourism ndo ndoto yangu. Nipeleke watalii milimani, nionyeshe mimea, nilikuwa sana mimea hivi. Kuonyesha mmea huu na hivi ya.
Kwa ndoto ilikuwa daktari au kuwa touristi?
Tourism.
Ndoto ambayo bado unaendelea kuishi nayo licha ya kwamba sasa hivi unaonekana maisha yako yako kwenye mstari mwingine kabisa.
Ya, ndivyo maisha yalivyo na mwanadamu lazima awe hivyo. Mwanadamu sio lazima uumbwe, unaweza ukaumbwa Mungu akakuwekea dream fulani, lakini wewe ukasema mimi nataka kufanya kitu. Maana kusoma sio kwamba Mungu amekuumbia wewe usome. Unaweza usisome na pia ukawa na maisha mazuri na yenye ndoto nzuri tu. Kuna wasomi wengi lakini sasa hivi wanafanya kitu ambacho ni tofauti walichosomea. Kwa hiyo tujifunze hivyo, sio lazima uwe elimu yako ndio ndoto yako, hapana. Kuna elimu hapo kuna ndoto.
Mimi nimewahi kuwa na dereva bodaboda. Napanda bodaboda yake kila siku, lakini unajua mtu akiwa amesoma kuna vitu unaviona ni tofauti. Siku moja nikamuuliza, wewe mbona uko? Ananiambia dada, mimi nina masters afu na ni dereva pikipiki. Ndio hicho ambacho unakizungumza wewe sasa hivi.
So umeona sasa utofauti. Ana masters lakini ipo kwenye pikipiki. Kwa nini hukumuuliza kwa nini upo kwenye pikipiki? Kwa nini ajira angechukua hata ofisi nini, kwa nini akachagua pikipiki na sio ndoto yake?
Anasema amekosa ajira.
Kwa maisha ni kujifunza. Yeah. Hata mimi pia sikutegemea, ila nilikuwa napenda sports na tourism. Kwa tourism pia ni mazoezi, kupanda milima ni mazoezi, kufanya nini ni mazoezi. Yeah. Kwa nipo kwenye ndoto, sijapotea sana. Yeah.
Ukaachana na shule, ukasomea kitu ambacho kitakupa ajira haraka haraka, usaidie familia, uwe mkombozi wa familia. Ukaingiaje kwenye ngumi sasa?
Sio tu ngumi. Mimi ni mwana sport toka nikiwa mdogo. Ya mama alikuwa mwanariadha, babangu pia alikuwa ni mtu wa mazoezi sana, pia alikuwa anaitwa maeneo ya magereza nini kusaidia watu wale wabishi nini, kwa hiyo alikuwa vizuri pia. Toka primary mimi hapa ni mcheza mpira na mwanariadha. Mpaka namaliza shule na certificate ninayo, secondary na certificate ninayo.
Kwanza mpira wa miguu.
Mpira ya mikoani wapi, mimi ndo nilikuwa nawakilisha mkoa.
Namba ngapi kwa unacheza?
Mimi namba 1 riadha siku zote mimi namba 1.
Kipa. Namba 1 skipper.
No. Namba 1 riadha, namba 9 nilikuwa nacheza na nili mpira na back. Namba 5.
Kwenye football ulikuwa unacheza namba ngapi?
Namba 9 na namba 5.
Namba 5 ni beki, namba 9 ni mshambuliaji.
Mshambuliaji players. Yeah.
Ulikuwa una score magoli na unazuia.
Yeah, kwa hiyo wakiona Sarah ngoja tumweke sehemu fulani, we beki atakuwa kidogo anawaweza, ananiweka.
Kwa hapa Tanzania ulivyokuwa beki hatari hatari Tanzania hapo ulikuwa kama nani? Yaani kwamba saizi bado ungekuwa unacheza cheza kwenye ligi kuu ya wanaume ya wanawake, yani saizi ungekuwa mtu mbadi kama nani?
Siwezi kumtaja.
Niambie, au beki gani anakufurahisha
Hapana, simjui kwa jina ila sura namjua.
kwenye timu ya wanawake?
Timu ya wanawake ni Simba Stars, Simba Stars naita Princess Queens ya ni rafiki yangu pia, lakini nimesahau.
Simba Queens. Young Princess Simba Queens. Mtanzania.
Ya, ni Mtanzania. Ya, namkubali sana.
Huyo ni beki.
Ya, ni beki, ni mzuri sana.
Na ni mshambuliaji gani anakufurahisha? Ungekuwa bado unaendelea kucheza mpira sasa hivi tungekuwa tunakuzungumza wewe kwenye viatu vyake. Hata kwa wanaume.
Anaitwa si Loveness. Loveness I think anaitwa dada. Yeah.
Anacheza timu gani?
Ni Queens, Simba Queens anaitwa Loveness. Yeah. Namkubali sana.
Na kwa wanaume huku ungekuwa beki kama nani hivi? Au ungekuwa mshambuliaji kama nani hivi?
Yule mwenye dread kama mimi, Mayele. Hata sasa hivi wananiita Mayele mtaani. Wanapenda sana kuniita hivyo kwa sababu ya nywele nini, lakini hawajui story yangu ya nyuma.
Kwa hiyo enzi zako za mpira ulikuwa una score kweli kama Mayele, mama Mayele ana balaa.
Sana nilikuwa nakimbia kwa sababu mimi ni mwana, nishakwambia mwanariadha. Kwa kwenye mpira wewe piga mahesabu nimeshika mpira afu naenda.
Sio huyu hapa.
Ilikuwa ni hatari kusema.
Shule sasa ilikuwa ni football na riadha.
Maana yake kama ungevifuatisha hivyo sasa hivi tungekuwa tunakuona huko Simba Queens, Yanga Princess au wapi. Kwenye ngumi ikawaje? Nani alikuingiza huko? Kwa nini uliamua kushifti huko usingeendelea na mpira?
Baada ya kumaliza sekondari, baada ya hapo nikawa tu nafanya mazoezi yangu ya kawaida, yani nakimbia nini kwa ajili yani kujiweka tu sawa. Kuna siku nikawa maeneo ya stadium, kuna wachezaji wa football na sink walikuwa wanafanya mazoezi, nikawa nacheza nao hapo. Nikaona watu wanafanya mazoezi ya ngumi afu wanaume tu. Nikasema je, niendelee. Nikaenda kufanya mazoezi, nikaona pale wanifuatilii wala nini kwa sababu ni mgeni, wapo busy, mwalimu hata niulizi unapenda nini nini, lakini nikawa nacheza nao nini hivyo hivyo. Kama wiki hivi nikawa naenda nahudhuria. Baada hapo nikaenda nikakaa pale kwenye boxing nikakaa naangalia. Siku ya pili mwalimu akaniita, karibu, unaitwa nani? Nikajitambulisha nini nini. Nikamuuliza hivi, naweza kucheza kweli na mimi boxing? Akasema ya unaweza kama una nia unaweza. Kwa hiyo nikaanza tu kufundishwa ile moja hivyo, yani nikawa naiga step za wale wakaka waliokuwa pale. Nikaruhusiwa kufanya. Na wakawa wananifanyia kila, wananilipia nauli nini, naenda na nyumbani naaga, naenda O level na maana sikuenda mchana. Ile unaenda unajisomea unarudi. Kwa hiyo nyumbani naenda nimevaa, maana kule kwa niruhusu, kwa aunti yangu alikuwa ananiruhusu kuvaa ni hizi skinny sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa navaa skirt, ndani navaa skinny. Nikienda mazoezini nafanya, wananiambia umechelewa, tulikuwa tuna mambo fulani pepa pepa nini hivi unadanganya.
Kwa shule ulikuwa huendi au shule ulikuwa unaenda?
Shule nilikuwa naenda lakini nawahi kuja huko. Yeah, hata
Yaani uko shule akili yako inaanza ngumi tu.
mazoezi mimi kweli nilikuwa napenda mazoezi kikweli. Yaani napenda mazoezi toka utotoni. Hivyo mpaka mamangu ananiambia ni kama wa kiume, yaani mambo kwa kiume ume tu. Hivyo tulikuwa tunagombana sana mama kuhusu hivyo. Ni mambo kwa kiume ume. Baada ya hapo akaniona kwenye mashindano ya Ngorongoro, anti yangu hakutegemea. Nilimwaga asubuhi naondoka, kumbe nilienda mashindano ya Ngorongoro.
Kwa wakati huo unakuja unahudhuria ngumi, unaondoka, unafanya mazoezi, ulikuwa unaishi na wazazi?
Anti
Na anti haukuwahi kumshirikisha kwamba anti, mimi sasa hivi kuna sehemu nafanya fanya ngumi, kwa sababu unajua kuna mazoezi afu kuna ngumi.
anajua napenda mazoezi.
Kwa wazazi ukisikia mtoto anafanya ngumi, yani kwa mara ya kwanza kulipokea inakuwaga ni unaonekana kama mchezo fulani wa hatari sana. Kwa hiyo kuna mazoezi ya kawaida ambayo mzazi angetamani mwanae afanye kwa sababu ya kuwa fit na afya na nini, lakini kuna ngumi. Wakati unafanya kila siku mazoezi ya ngumi sasa, haukuwahi kumueleza anti yako?
Mimi nimwambia tu nimeanza mazoezi magumu. Maana kule maeneo ya Mianzini kulikuwa kuna tabia ile ukitembea unapolwa nini, kulikuwa na tabia wafu, mimi nilikuwa narudi usiku, nikamwambia mimi naanza mazoezi. Nikamwambia anko sio na wasiwasi na mimi kurudi kwangu usiku, mimi niko salama kabisa. Akaniambia mazoezi, mazoezi, haya haya. Nikakaa muda sana, muda sana, kuna game ikatokea la mtaani tu, kuna dada mmoja pia nikacheza naye hivyo. Ila uncle ndo alipigiwa simu kama tunamuomba mtoto wako kuna mchezo anatakiwa acheze, kuna mashindano anataka kucheza ya kimkoa ya boxing. Akaniambia boxing? Sala huyu unaishi naye mimi? Nikamwambia sijajua kama anacheza boxing, lakini ni sawa kama ni sehemu iko salama naomba mfuate wenyewe nije niwaone wanaomchukua. Ndo akaja huyo katibu wa boxing ya Arusha, ndo akaja kuniombea ruhusa, akakubali, akaniambia mimi nikukabidhi wewe, ila mimi sijuagi kama Sara anacheza boxing, ila najua anafanya mazoezi ya kawaida.
Una miaka mingapi muda huo?
Ni kama 21, 20 kitu kama hicho ya 20. Nilikuwa bado mdogo mdogo sana. Hata kwenye Instagram yangu nimeipost hiyo picha nikiwa mdogo. Yeah. Akanichukua, nikaenda kwa ile game nikashinda. Baada hapo akamtumia picha. Yaani alibaki tu anashangaa, anamwambia Asanko, anamwambia mkewe sasa. Hapa tumeisha. Yaani hapa tumeshapata mlinzi wa hatuhitaji mbwa, hatuhitaji nini. Ila sema alipokea vizuri, alifurahi kiukweli. Maana kuna anaweza kama akasema mtoto wa kike anaenda mazoezi mwenyewe, huwezi jua mazingira anayofikia, lakini alivyoona vile alikuwa tu ana maana, hata nikimwambia nenda mazoezi, anakuwa tu huru kuniambia fanya kazi zako, nenda, afu wahi kurudi.
Hilo lilikuwa ndo kwa mara ya kwanza unapanda ulingoni sasa rasmi kama kucheza.
Kucheza tu ile ya mtaani, sio ya kuweka siku kwenye TV, sio kuweka ni ya mtaani.
Unakumbuka walikulipa bei gani?
Nilipewa tu na mtu mkononi. Kwa si 20 ya alinipa tu mkononi. Alafu nilifurahia, huwezi amini. Nilifurahia kweli. Kwa sababu nimeitendea haki. Kwa hiyo yaani nilisikia tu furaha ile faraja tu. Lakini niliumia pale nilipoona mwenzangu amekatika kidogo.
Mpinzani wako sasa.
Ya nilisikia maumivu, afu alinichukia, alinichukia, akanichukia mpaka sasa hivi. Kabisa. Asingeenda chuo huko angekuwa ananichukia sijui mpaka sasa hivi. Sijajua mpaka alininunia kabisa.
Wakati unajifunza ngumi wewe haukuwa unaambiwa kwamba kwenye ngumi kuna hiki, wewe mwenyewe personally ulikuwa unaambiwaje?
Naona cha kwanza unaambiwa achana na mambo ya kudeka deka kama mtoto wa kike kwenye boxing unataka usimame uwe strong. Cha kwanza ndio niliambiwa. Mambo ya kudeka deka ni nyumbani.
Hicho ndio mwalimu wangu anapenda kuniambia mpaka sasa hivi. Hapa tuuzi nyanya, hapa ni boxing. Anakuambia kabisa sema sema boxing, boxing. Ile jinsi ninavyoendelea na mimi naanza kubadilika, yani kuna vitu vinabadilika. Maana naanza kupenda kuvaa track. Maana naanza kupenda kuvaa, yani navaa tu hivyo. Basi hapo nilikuwa strong hivyo. Nilikuwa siogopi tena, yani kana ujasiri wa ajabu ajabu tu yani, siogopi.
Ulikuwa upigi watu mtaani?
Mpaka sasa hivi. Hiyo ndo asili yangu, siwezi gombana na mtu.
Hujawahi kupigana mtaani kabisa?
Sijawahi kupigana. Yaani story yangu mimi kupigana hapana. Tofauti na ulingoni. Sijawahi kupigana. Hata ugomvi wa mtaani siwezi.
Hiyo ilikuwa taarifa ya uncle na auntie. Wazazi iliwafikiaje kwamba huyu sasa hivi jamani bondia mtoto wenu, waliipokeaje hiyo? Na kwa wakati huo ndo ilikuwa mama iko peke yake au mama iko na baba?
Baba ashafariki muda. Yaani mimi naanza boxing baba hayupo.
Kwa mama aliipokeaje hiyo kwamba mtoto wako sasa hivi ni bondia, ameshacheza mechi ya kwanza, ameshinda? Yaani kwa ujumla mtoto wako sasa hivi ni mpiganaji. Mama ali respond vipi?
Kwanza aliniambia boxing ndio mchezo gani? Yaani aliniambia tu hivyo. Hajawahi kuona kwanza. Aliniambia tu ndio mchezo gani? Nikamwambia tu ni mambo ya kupigana. Mnapigana, yaani mnapigana hivi kabisa, hamuumizani. Nikamwambia unavaa sponge ndio nilivyomjibu. Yeah. Lakini sasa hivi haangalii TV ila anauliza matokeo basi.
Hajawahi kuangalia pambano lako?
Haangalii kabisa, haangalii.
Kwa nini?
Haangalii, anasema yaani hasikii tu vizuri.
Anaumia.
Hasikii vizuri kabisa. Kwa hiyo anauliza tu matokeo basi. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, hawezi kukaa kwenye TV akaangalia.
Kwa mama yako ni shabiki yako lakini wa kusikiliza tu, sio wa kuona.
Kwa watu wapigiwe simu bwana ameshinda hivi basi.
Au amepigwa lakini hajaona ulipigwaje.
Yaani anasikia yani, sio anasikia aje yani.
Ulivyotoka hapo na ndio ukaanza sasa rasmi kupata mapambano, ukaingia kwenye amacha sasa hapo rasmi.
Amateur yani, amateur nimecheza miaka 2. Ni juzi tu nimeanza kucheza professional 2000 na kama sio 21, ya 21.
Ambapo mpaka sasa hivi mapambano yako professional unao mangapi na umeshinda mangapi na umepoteza mangapi?
Na mapambano 4, nimeshinda mawili, nimedraw, nime lose moja, nimedraw moja. Yeah.
Uko kwenye ranking nzuri kabisa.
Inshallah natumani iwe hivi. Hata hiyo lose sikutaka. Si yani sijaitamani kabisa. Mpaka sasa hivi inaniuma hiyo game. Yeah.
Kwa nini ulipoteza sasa? Na ulipotezaje?
So hata
KO au ulipigwa kwa point?
siwezi kupiga KO maisha yangu yote. Hilo siwezi kuliomba mimi maishani mwangu. Yeah, kwa sababu na hustle sana. Sipati hata muda wa kupumzika. Yeah. Kwa nini nipige KO? Yaani kwa nini? Haingii.
Inatokeaje yani?
Yani haiwezekani. Labda nipigwe na mtu labda yani sio hapo from here. No, no, never.
Okay.
Na
Sara unafanya kazi na unatakiwa kufanya mazoezi. Mimi najua kwamba bondia uwe na mechi usiwe na mechi, unafanya mazoezi kila siku. Unagawaje muda wako?
muda wangu nimeugawa kama mara 4 hivi. Yeah. Ndio maana nimekwambia sina muda wa kupumzika kabisa. Asubuhi saa 11 na robo, na kama hamna mvua, naamka nakimbia naingia gym kwa ajili ya mazoezi madogo madogo. Baada hapo saa 2 naoga, naingia kazini saa 3. Saa 3 najiandaa kazi za hapa nini nini, saa 12 au saa 11 naenda uwanjani kwa ajili ya kukutana na mwalimu wangu sasa kunipa tekniki ndogo ndogo. Hivyo. Alafu baada hapo saa 3, saa 4 naenda nyumbani.
Yaani mpaka unaingia kitandani ni saa ngapi?
Tuseme saa 6 hivi.
Alafu saa 11 uko macho. Na ndio ratiba yako ya kila siku hiyo.
Kila siku. Only Sunday. Yeah, kwa
Jumapili ratiba inabadilika.
ajili ya usafi nini kanisani vitu kama hivyo, lazima uende umpe nafasi Mungu pia. Yeah.
Unapata muda wa kufanya vitu vingine kama kutembelea marafiki, ndugu, au kukaa tu wewe mwenyewe sometimes, wanasema kufanya tu mazungumzo na moyo wako na nafsi yako, unapata huo muda?
Kama nini? Rafiki sina, ila kukaa kama mimi muda mchache sana. Maana kufanya kazi mpaka nimalize, uende kanisani ufanye usafi saa 12. Kwa muda saa 12 upike ufanyaje umeshalala. Kwa mara chache sana labda niende forest wapi, nikiwa nikijisikia ile kwenda kubadilisha hali ya hewa mara chache.
Boyfriend? Boyfriend unaona naye saa ngapi? Ratiba imebana sana.
Ndio maana nimekwambia sina rafiki yani wa kwenda kufanya hivyo vitu.
Kwa hiyo hata boyfriend hauna, uko single.
Sijajua kweli.
Watu wanakutazama saa hizi Sarah, uko jimbo liko wazi.
Sijajua. Nimesema sijajua. Sijajua.
Umejiandaaje? Watu wana expectations kubwa sana kwako Sarah. Kama hujawahi kusikia, mimi nakwambia, watu wanakuamini sana huku nje na wana matarajio makubwa sana na wewe. Nini unaweza kuwaambia?
Cha kuambia kwanza waendelee kuniamini hivyo hivyo na sitawaangusha na wala itatokea. Ila cha kuomba ni uzima, waendelee kuniombea. Tumejiandaa vizuri na mazoezi nipo vizuri. Ninaamini kwamba ushindi utabaki hapa hapa. Iwe mvua, iwe jua, iwe usiku, iwe mchana, ushindi ni lazima.
Kuna aibu ya kupigwa na kuna aibu ya kupigwa nyumbani kwenu.
Ya kubwa sana, kubwa sana ni kupigwa nyumbani kwenu kwenye ardhi yako ya kila siku unatoa jasho. Hiyo ni mbaya sana. Cha kukufurahisha au cha kunishangaza simfahamu hata. Simfahamu.
Hata baada ya kuwa unapigana naye hujamfuatilia hata kuona rekodi yake.
Nilichoona ni picha yake ile aliyopata madhara basi. Simfahamu.
Kwa unaenda tu kupigana na mtu ambaye haujui hata ni mtu wa kuweka gadi sana, ni mtu anatumia mkono wa kushoto au kulia, hujapata nafasi hiyo.
Sijui wala sijawahi. Ni picha tu ile iliyotokea kwenye matatizo aliyopata.
Umejipangaje sasa?
Yaani nitachokutana nacho hicho hicho ndicho ninachoweza kushindana nacho. Yeah.
Lakini unachoamini tu ushindi unabaki.
Yeah, mwanamke jasiri afikiri kwamba yule ni ana uso mpana au mkubwa kanizidi nini. Tunachoangalia ni nini ulichonacho wewe, ni nini utaonyesha watu, na ni nini utafanya kutumia akili yako ili kuweza kutofautiana na mpinzani wako. Hicho ndicho nilichojengea mimi. Yeah. Siangalii pambano la mtu wala kumwangalia huyu dada yupo hivi basi. Ni pale mara kwanza nakutana naye. Mapambano yangu yote nafanya hivyo hivyo. Yeah. Ila labda mwalimu anaweza kukwambia yule pale ni ana ngumi, ni mzito kuliko wewe, hata mwalimu pia hamjui, ila hapa hajaniambia kabisa.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kumwambia mtu yoyote ambaye ni shabiki wa Sarah, ambaye sio shabiki yake, ni shabiki tu wa ngumi, ambaye ni mdau, mwekezaji. Sasa hivi wawekezaji wanaongezeka sana kwenye mchezo wa ngumi, mapromota, una nini cha kuambia Sarah? Hem, zungumza nao.
Kwa mapromota, hasa kwa mapromota wa sasa hivi, kwa ushauri au kwa uendelevu, kila wanachokiandaa kwenye mapambano yake wasisahau kuweka wanawake ili kutupa sisi nguvu kuendelea kufanya mazoezi na kuonyesha kipaji wengine na wengine wanaokuja. Na pia kwa wawekezaji, waendelee kutusupport sisi sasa Tanzania. Tanzania bado tupo nyuma sana kwenye mambo ya boxing. Madaktari pia tunao wachache, viwanja tunao vichache, vifaa tunavyo vichache. Yaani tunafanya mazoezi kwa nguvu, wengine hata hatuli. Kwa waweze kuangalia upande huo kwa usalama wa bondia, kwa vitu kama hivyo. Yeah. Wawekezaji
Sarah, sasa hivi unapanda ulingoni, unalipwa kiwango ambacho umeridhika nacho?
Yeah, ndio maana nikasaini mkataba. Yeah. Nimeridhika nacho.
Si haba kule ulikotoka na hapa.
Yeah, sio haba. Kupewa 20,000 mpaka ufike kwenye 500,000 wapi, sio haba ya inshallah.
Kwa unamalizia kwa wawekezaji na kwa wadau, mashabiki zako?
Yeah, mashabiki nawapenda sana, pia waje kwa wingi, tunakiwasha. Yeah, Miss GB from Chuga. Yeah. Asante.